Mapya. Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya siku 4 mkoani Mtwara kwa kuagiza ujenzi wa viwanda vya kubangua korosho ufanyike katika wilaya za Tandahimba na Newala ambapo ndio kuna uzalishaji mkubwa wa korosho badala ya kujengwa Mtwara mjini. Makamu wa Rais Mama Samia amesema ujenzi huo utatoa fursa za ajira kwa vijana pamoja na kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa zao la korosho. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ana taarifa kamili kutoka mkoani Mtwara.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake ya kikazi mkoani Mtwara kwa kuagiza ujenzi wa viwanda vya kubangua korosho ufanyike katika wilaya za Tandahimba na Newala ambako ndiko kuna uzalishaji mkubwa wa korosho badala ya kujengwa Mtwara mjini. Akizungumza katika viwanja vya Ikulu ndogo mjini Mtwara na viongozi mbalimbali wa chama, serikali na dini katika majumuisho ya ziara yake, Makamu wa Rais amesema hatua hiyo italenga kuongeza ufanisi katika uzalishaji wa zao hilo.
Kuna wawekezaji wengine waliojitokeza kutaka kuweka viwanda vya kubangua korosho. Baadhi yao vimetaka kuwekezwa hapa mjini, Mtwara mjini, lakini mjini hamlimi korosho. Korosho ziko Tandahimba, korosho ziko Newala. Nimeelekeza kwamba viwanda vile vielekezwe huko, vielekezwe Tandahimba, vielekezwe Newala. Kule ndo kwenye korosho na kule ndo kwenye walimaji wa korosho. Kuna vijana wa walima korosho wanataka ajira, kwa hiyo ziwakute kule kule.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema katika kuhakikisha zao hilo linazidi kuboreshwa, mkoa umeagiza kurejeshwa kwa viwanda vitano vya kubangua korosho ambavyo viliuzwa, huku mkuu wa wilaya ya Tandahimba Sebastian Waryuba akieleza matarajio ya uzalishaji wa zao hilo kwa msimu wa mwaka huu.
Ndani ya mkoa tuna viwanda vitano vya serikali ambavyo viliuzwa na uzalishaji wake hauturidhishi. Tumeanza kubanana kwa mwendo ule ule wa hapa kazi tu, kama wenzetu wameshindwa waturudishie, tuwape wengine ili korosho ziweze kubanguliwa.
Uzalishaji wa korosho umeongezeka kutoka tani 13,000 kwa mwaka 97 hadi tani 40,742 kwa mwaka 2015-16. Ongezeko hili ni mara tatu.
Mfuko wa kuendeleza zao la korosho nchini upo katika mpango wa ujenzi wa viwanda vitatu vya kubangua korosho ambavyo vitajengwa katika mikoa ya Mtwara, Ruvuma na Pwani. Katika hatua nyingine, Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alikabidhi zawadi kwa halmashauri za mkoani Mtwara ambazo zilifanya vizuri katika kuondoa changamoto ya madawati na pia kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Mtwara ambao walishinda nafasi ya kwanza kitaifa katika mashindano ya kuwatafuta wanasayansi wachanga. Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.